Gamefest Quality Tanzania Limited Production.
Surprise!
Red Valentine.
Sihitaji chakula, nahitaji mtoto.
Umezaa wewe?
Hakuna nafasi katika gari yangu Vivian, hasa ya kukaa wewe. Huyu ni nani?
Ni Valentine wangu.
Who will be my Valentine?
Mimi nilijua utakuwa na mkeo, sijui wife.
Nitakuvunja vunja.
We mwehu nini? Unagombana na picha?
Red Valentine.
Usinichefue. Simu ya mkeo unanipa mimi nitamjibu nini?
Wewe mjibu yoyote vile utakavyojisikia. Mimi nakula, sitaki hela.
Usipokuja usiku huu unakunywa sumu.
Red Valentine.
Okay. Nakuja, nakuja, nakuja.
Finally, I'm going to be a mother.
Nataka uniambie hii mimba ni ya nani?
Kweli nina matatizo.
Yaani nikiingia unalalamika, nikitoka unalalamika, asubuhi unalalamika, jioni unalalamika, mchana unalalamika.
Taona mimba yako Nicola.
Kama kwenda kupima nenda tu wewe mwenzangu, kwa sababu mimi mwenzako sina tatizo. Na muda si mrefu mimi nitaitwa baba.
What do you mean by that?
Mimi nimemnunulia shemeji yako.
Where is Valentine? Red Valentine.
Mimi mwenyewe nitaka kumchukulia mume wangu.
Yaani wewe you are so beautiful kuliko hata ile neno lenye beautiful jinsi lilivyo. Wewe ni kahaba.
Ka what?
Hata wewe pia ni kahaba.
Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Ha!
What?
Victoria, huyu ni mke wangu. Nitakuchana chana mapanga wewe.
Kwa nini hutaki kuongea ukweli?
Huo ndio ukweli wangu.
Sikujua kwamba najitwisha gunia la misumari angali kichwa changu kina upara.
Mimi na Vivian ni wapenzi.
Vivian, nakuchukia tena, nakuchukia sana.
Mimi ni kahaba.
Yes, mchafu.
What's Valentine? Red Valentine. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Gamefest Quality Tanzania Limited Production. Family Tears. Bad Intention. Bad Intention. Bad Intention. Intention.
Kiumbe chochote chenye miguu miwili hakipaswi kuaminiwa.
Usijaribu kutembea usiku katika mimba uliyoiona mchana. Nisaidie basi hata kuvuka hizo barabara.
Bwana usisumbue.
Kuwa na mwanamke mzuri kunahitaji gharama kubwa. Huwezi ukanipa mimi 500,000 kwa wiki.
Open your eyes. Why have you chosen to drop tears in this family? Take him away.
The best friend could also be your worst enemy.
Out! Unaweza kuniambia hizi zimetumikaje? Wewe nani?
Mimi mpenzi wangu ni pesa tu.
Family Tears. Bad Intention.
Kaka Charles, tunaenda wapi?
Hizi basura jamani zinatia kiwewe zina.
Why have you chosen to drop tears in my family? Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Bad Intention. Gamefest Quality Tanzania Limited Production.
Ujue sitakuwa mtumwa wewe mgonjwa wako. Ni nini kumleta yule baba mtu mzima hapa nyumbani jioni?
Oprah Hot Sunday.
Ameshindwa kulima huko shamba.
Natakiwa kumsaidia mtu hata kama akaja kuomba msaada akiwa kapanda farasi.
Oprah Hot Sunday.
Touch, don't touch.
Steven Kanumba. Steven kanumba. Vincent Kigosi.
Oprah, my wife, Oprah, my wife, Oprah, Oprah.
Vincent Kigosi. Ilikuwa Jumapili.
Mimi ni mwathirika wa ukimwi.
Ndipo nilipogundua kuwa nimechelewa kujinasua na maangamizi. Hot Sunday.
Najua fika kwamba kilichotuleta hapa nakijua, maana muonekano wa sura yako tu unaonyesha kulitambua jambo hilo.
Maisha kila mtu anatakiwa asimame kwa miguu yake mwenyewe, sio kwa mabega ya wanaume wazima.
Oprah Hot Sunday.
Oprah, wewe Oprah, my wife wa kufanya hivi?
Irene Uwoya.
Tunafuata nini chumbani kwangu? Naomba nifuate.
Happy birthday.
Oprah Hot Sunday.
Umeumiza, umetia kovu moyo wangu Oprah.
Oprah, nimemuona bosi.
Okay, stop. Ishia hapo.
Directed by Mtitu Game. Oprah Hot Sunday.
Na kwa uamuzi wako tayari umekwisha chelewa.
Oprah Hot Sunday. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Gamefest Quality Tanzania Limited Production.
Mimi siwezi kupoteza kwa gharama yoyote.
Nargis Mohammed.
Usitafute wakili wa kukutetea katika kesi za kutunga. Ni kupoteza muda.
Yellow Banana.
Kwa hiyo wewe uko tayari kumwoa huyu binti Nancy?
Niko tayari.
Kwa hiyo ninachosema sasa hivi, huyu binti unakwenda naye Dar es Salaam.
Expectation.
Finish and klaar.
Njoo naye hapa. Mimi nitajifanya dada yako wa hiari.
Ni mara ngapi nakwambia usipende kuokota watu usiowajua na kuwaleta hapa nyumbani?
Mimi kabla ya kuwa mzee nilikuwa kijana kama wewe. Na nilipokuwa nakabidhiwa majukumu nilikuwa na sababu nyingi kuliko ulizokuwa nazo wewe.
Nini? Yellow Banana. Expectation. Blandina Chagula.
Anaweza kuwa kipofu kwa muda au kutokuona kabisa.
My God. Najua kabisa kwamba Lakini hatuna budi kubeba huo mzigo.
Vincent Kigosi.
Huyu ni mgeni wa aina gani mpaka nikuache ulale naye wakati mimi ni mume wako wa ndoa?
Kama huwezi kulala nje ya chumba hichi, naona unataka kulala nje ya geti kabisa.
Yellow Banana. Expectation. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Yellow Banana. Yellow Banana.
James, nataka unioe. James, naomba unioe.
Wewe unataka nikuoe?
Nataka unioe, tuishi pamoja. Nimechoka kukaa nyumbani.
Lakini situkubaliana mpaka atakapomaliza masomo yetu.
Mpaka tumalize? No. Mimi nataka unioe sasa hivi. Tuishi pamoja, tunakula pamoja, tunacheza pamoja.
Tunalala pamoja. Au usinipige. Mimi nimesema tu eh.
Mimi sipendi utani. Aya, niambie sasa hivi. Utanioa unioe?
Okay, sasa nitakuoa hivi karibuni ila tukishamaliza semester ya pili, maana hapo tutakuwa tumejipanga vizuri na kozi yetu kumalizika, sawa?
Okay, tunafunga ndoa, tunaishi pamoja.
You know what, sweetheart? Funga mkanda, funga mkanda.
Okay.
Funga, funga, funga.
Okay. Sawa.
Karen wangu, nataka utulie.
Tulia mama, eh? Sawa eh?
Sawa.
Tulia basi.
Lakini James, siwezi kujizuia kuonyesha hisia zangu. Sina mwingine zaidi yako wewe, nakupenda wewe tu.
Hata mimi nakupenda wewe tu peke yako. Yaani nitakuheshimu, nitakulinda, nitakujali na sitachukua mwanamke mwingine zaidi yako.
Kweli? Promise?
I promise. Au kuniamini mimi?
Nakuamini. Tutaenda wote kwenye show.
Ah, no. Hatuwezi kwenda wote. Sababu wewe wazazi wako wameniruhusu nije na wewe tu wa mahali hapa basi. Sasa tukienda huko tena sitakuwa balaa.
Lakini
Hakuna cha lakini inabidi tuwaheshimu. Sawa?
sawa.
Haya, sasa tumeshafika. Nenda nyumbani ukapumzike.
Na mimi sitaki kwenda.
Yaani mpenzi wangu uishi mavituko, uishi masiara kila wakati eh?
Sasa kama nisipokufanyia masiara nimfanyie nani mwingine?
Ya, nifanyie mimi tu. Lakini sometimes unazidisha, punguza.
Okay, basi. Good night.
Okay, na nikapumzike basi leo.
Okay, good night. You're welcome. Good night.
Good night.
Bye.
Good night. I love you.
Karen.
Hey, Mom.
Karibu binti yangu. Za safari?
Nzuri.
Yuko salama.
Umeshindaje?
Yuko wapi James? Mbona huja peke yako?
Mama, mbona unapenda kumsumbua huyu mtoto?
Kwa nini?
Kwani hana shughuli zingine za kufanya mama?
Jamani, umenielewa vibaya, sikuwa na maana hiyo. Nilikuwa na maana kwamba James aje, tumsalimie, tumtakie usiku mwema. Alafu unajua ile ni safari. Anaweza kuwa labda alipata matatizo njiani. Huwezi kujua. Si ndio?
No, James yuko salama tu na safari yetu ilikuwa nzuri, tumeenjoy kweli. Na amenishusha hapo nje sasa hivi tu. Wanawahi kwenda kuperform yeye na kundi lake usiku wa leo.
Sasa wewe mbona ukwenda kumpa kampani? Hujapenda kwenda?
Mwache mtoto. Kesho anakwenda kufungua chuo. Aache kujiandaa, aende kwenye muziki.
Naona leo na bahati mbaya, sitaki kuongea jamani. Mimi nitanyamaza sasa, siongee tena Karen.
Umemfanyaje hadi anakuwa anakuzuia kuongea muda wote?
Nataka kesho kaanze vizuri.
Kweli, lakini hata hivyo mimi pia nimechoka. Nahitaji niende nikapumzike sasa hivi, nioge, nipate chakula.
Uje kula chakula.
Kwanza umeniandalia nini leo?
Chakula kizuri kile unachokipenda.
Kile nachokipenda. Okay, sasa yani ngoja niwahi nikaoge alafu nije nile chakula kizuri ninachokipenda.
Haya. Okay, mimi nakusubiri basi.
Haya.
Haya.
Najua nikirudi nitamkuta baba ishalala.
Hapana.
Hamna, atakuwepo.
Utakuwepo?
Utanikuta.
Haya.
Nenda kapumzike kidogo.
Haya.
Asante sana.
Huyu James bwana anatuyeyusha bwana. Tanzania hiyo show na watu wameshafika kama bwana msubiria subiria yeye tu.
Inakuwa sio kabisa.
Eh? Kila siku.
Bwana wazee, samahani mshikaji, yani
Hivi kwani hujali muda ndugu yangu?
unajua foleni za Dar es Salaam zinachosha sana, ndio zimenichelewesha, lakini samanini.
Tunajua hizo foleni zipo sana kana mitaa ya Karen.
Watu wameshaja lakini.
Watu wengi tu.
Basi twende tukaanze, twende tukaanze.
Darling.
Wow, vipi performance yenu ilikuwaje?
Performance ilikuwa nzuri ila kidogo tu nichelewe.
Kwa nini?
Kwa sababu yako.
Oh, that's so sweet.
That's very sweet. Hey, hutaki tutafute pesa?
Okay, uko njiani unaendesha gari?
Niko barabarani na drive ndio.
Kwa nini unipigie simu wakati unajua unaendesha gari? Huoni kwamba hiyo ni hatari?
Hatari kweli, hatari kweli.
Okay, naomba uende nyumbani. Ukifika nyumbani kwanza ndio unipigie simu, sawa?
Okay, basi baadaye. I love you, sweetheart.
Okay, I love you too. Bye.
Mama.
Mbona unakuja saa hizi lakini umechelewa hivi?
Mama, si unajua tukiwa tuna perform huwa tunachelewa siku zote. Wewe ufahamu hizi show?
Unajua we ni mwanangu. Yaani unapochelewa mpaka kipindi hiki, mimi lazima niwe na wasiwasi.
Mama, asante kwa hilo lakini usijali. Ha?
Hivi kuna mama anayemchukia mwanae kweli?
Mimi sijui lakini nachojua mamangu ananipenda sana mimi.
Nenda kaweke gitaa alafu uje ule chakula kile pale.
Hapana mama, mimi kwanza nitaka nioge.
Sawa. Hivi unajua chuo kinafunguliwa kesho? Umeshajitayarisha?
Mimi mama sina tatizo, mimi kuhusu chuo nimeshajitayarisha tayari.
Maana nakataa ukachukua tu mziki, maisha. Unatakiwa ubebe mziki, elimu, maisha. Sawa? Maana yake ukichukua tu hivi mziki na maisha tu haitoshi kitu.
Basi mama, mimi nakwambia hivi kwamba nitaendekeza mziki, maisha na shule.
Sasa ninachokuambia mimi niko hapa hapa nangoja. Lazima uje ule chakula. Leo hapa tupo chakula pale. Mimi niko hapa hapa.
Mama nakwambiaje, nakuja, kuna ngoja nioge kwanza.
Sawa.
Nitakupata zile nyimbo nasikia waniita sikuoni mama.
Kazi hiyo hiyo vimeseji kwenye simu tu. Vimeseji.
Hello. Baby.
Hivi utaacha lini kuwa pono?
Bana niite pono pono.
Pono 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 huyo. Okay, ndo nimerudi si mrefu kidogo na mimi ndo nataka kujiandaa kwenda kulala. Sasa nikasema siwezi kulala bila kukutakia usiku mwema mpenzi wangu wa ndani ya moyo wangu kabisa.
Hata mimi nakutakia usiku mwema. Lakini kuna kitu kimoja bado hujaniambia. James, utanioa lini?
Karen, nitakuoa muda wowote utakaokuwa tayari mpenzi wangu. Okay baby?
Mimi nataka unioe usiku wa leo.
Okay basi, fumba macho. Fumba macho, nakuja sasa hivi ndotoni na pete yangu ya harusi.
Okay, nakusubiri.
Ushafumba macho?
Nimeshafumba macho na kusubiri.
Darling, sleep tight.
Sleep tight too.
Good night.
Okay, good night.
Ni vizuri eh? Ah, mwanangu, karibu baba.
Shikamoo.
Marhaba, habari gani?
Salama tu.
Karibu baba.
Mama shikamoo.
Marhaba, karibu James.
Karen, ndio umeamua kusafisha kabisa kama unahama.
James, sipendi, ushaanza utani wako.
Ah, basi acha nikusaidie.
Sasa mwanangu, hii ni sehemu ya mwisho ya masomo yenu.
Mama.
Tafadhali fanyeni bidii sana katika masomo yenu, kwa sababu mafanikio yenu katika masomo ni faida yetu sisi.
Ni kweli.
Kwa hiyo nawatakia masomo mazuri eh?
Mema.
Kwa hiyo nendeni salama, nawatakia safari njema eh?
Sawa baba, tumekusikia.
Asante sana, asante sana mwanangu, asante sana, asante sana.
Sawa jamani, mimi nataka tu mniahidi kwa sababu mnaondoka na sisi ndo tunawategemea ninyi.
Mimi nakuahidi nitajitahidi katika masomo yangu, nitasoma sana na utegemee matokeo mazuri.
James.
Mimi naahidi kwamba nitakuwa bega kwa bega na Karen katika kuhakikisha tunapata elimu iliyo bora zaidi kwa ajili ya manufaa yetu.
Vizuri sana, vizuri sana.
Nashukuru basi baba.
Asante sana. Haya, mfike salama.
Asante. Aya, asante.
Asante sana, asante sana eh?
Aya.
Asante sana, asante sana.
Aya, aya.
Ah, mwanangu eh? Ufike salama eh?
Baba. Haya.
Mm? Asante, safari njema eh?
Haya.
Haya, fanya bidii eh? Usitie shaka.
Haya, bye.
Asante sana.
Bye mama.
Haya, haya. Asante.
Aya.
Wacha waende bwana eh?
Lakini tuwahamisi.
Beatrice mami, umeshakuwa mtu mzima sasa hivi.
Umefika mpaka hatua ya kufika chuo. Si unaona majengo haya?
Yes, ma'am.
Ufuate kilichokuleta hapa na si kitu kingine, ni masomo tu. Sasa hakuna mtu atakayekufuatilia nyendo zako wala kujua unachokifanya. Umesikia mami?
Yes, ma'am.
Beatrice. Njoo hapa. Beatrice. Promise?
I promise you, Dad, I'll start that. Bye.
Take care. Thank you.
Beatrice. Beatrice. Neema. We. Beatrice.
Mama.
Wow, wewe Beatrice. Sasa siku We, na uko hapa?
safi. Yeah, nimekuja leo, nimeenda tu kuoga nikachange.
Sasa kwa nini hukuniambia kama na uko hapa?
Neema, usinilaumu rafiki yangu.
Hata kunipigia simu.
Mimi mwenyewe sikujua, ni kama bahati na sio kweli. Kweli.
Huko ndio mitari gani?
Mikumi number 7.
Mikumi?
Yeah, block D.
Are you serious?
Yeah, I'm serious.
Mbona mimi niko huko huko Mikumi?
We, Neema, sitaki utani. Ulikuwa wapi mbona sijakuona? Ulikuwa wapi?
Haki ya Mungu nipo hiyo. Nilikuwa nimetoka tu mara moja wewe.
Kweli, kweli.
Sasa uko unaenda?
Basi tu natembea, nimeboreka boreka tunajua.
Kwa nini usirudi huko? Wewe Beatrice wewe.
Unajua nini washikaji? Huwezi amini mimi hakuna hata pepa moja ambayo nimeniona.
Ah?
Ah?
Mshikaji una bahati. Mimi umenilamba kichwa.
Nilijua.
Nani tena msalo kuramba kichwa huyo?
Huyu atakuwa Dr. Mwamba huyo.
Yes! Huyo huyo. Kama umeelewa, alafu yule mwalimu jinsi ulivyonitajia. Nahisi kama moyo wangu unagongea huku kwenye mgongo.
Lakini washikaji, hili sio jambo la kucheka kabisa. Tunapaswa tumuonee huruma sana mshikaji. Kwa sababu mwamba akikukamata lazima akubebeshe. Kweli nakwambia.
Acha utani bwana, huyu kwa Dr. Mwamba hawezi hata kuchomoka huyu.
Wow! Wow! Wewe unajua James, mimi na wewe ni vitu viwili tofauti kabisa. Umenisikia? Wewe akikuona yule unapita. Lazima ataanza kucheka tu mwenyewe. Wewe bwana msanii mkubwa, eh? Hapo hajakupa mkono, akikupa mkono akishika anaenda kuhadisia kwa mkewe.
Lakini mimi namuonea huruma sana mshikaji. Unajua tunaweza tusigraduate naye huyu.
Huyu anaongea nini huyu? Ili jeshi la mtu mmoja, mimi nitapigana kufa na kupona. Lazima nitoke.
Wewe washikaji, pindi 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 pindi. Pindi.
Mbona hujajaza hii?
Beatrice, vipi mbona unatoa macho?
Tunaanza chuo na mitihani.
Yaani kwa kweli umeacha tu.
Sasa msielewi hata nijaze nini hapa.
Mimi mwenyewe hata sijui option, hata sijui nichukue masomo gani.
Unajua tunatakiwa tuanze kuingia katika kipindi.
Yaani hapo ndo nachanganyikiwa kabisa.
Unachanganyikiwa na nini?
Wewe unaona ratiba?
Ikoje?
Aya. Si mtihani kabisa unaweza ukafanya.
Ndio ukubwa huo. Unadhani tuko St. Gabriel High School? Hichi ni chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tujifunze kujitegemea.
Na kweli hapa ni kujitegemea tu. Kwa sababu mimi mwenyewe hamna chochote nilichokijaza. Kwa hata usiogope.
Nini? Waone wale. Sababu ya kawaida jamani, ukapenda nao
kama mapacha. Mimi kwa sijawahi kuona watu wanapendana kiasi hiki kama hawa. Basi yule msichana toka mpaka huyo superstar anajidai siku yake ni hii, atakapopigwa na chini atapumulia mashine.
Unajua nini? Hawa watazikwa kaburi moja. Kama hujawahi kupata kupendwa, shauri yako.
Thubutu. Sijawahi kuona mtu. Nimekucheki na msanii, inaonekana mnapendana pendana eh?
Hivi mimi nitampendea wapi yule? Au ukimtizama mtu kwa lazima umpende?
Mapenzi hayana maana bwana. Lakini msanii mkubwa yule, shauri yako.
Hivi wewe umekuwa Mungu? Yaani unapenda kuumba vitu, yaani mimi sikuelewi kabisa.
Wasanii kwa wasanii hao. Mimi nawajua wasanii wakubwa. Anakuchezea alafu anakuacha.
Acha majumuisho. Unataka kuniambia usanii ni uhuni?
Somehow.
Sikiliza, usio mvivu wa kufikiri. Usanii sio uhuni hata kidogo. Ila sawa, sikatai, wapo wasanii wahuni kama zilivyo fani nyingine. Pia kuna walimu wahuni, kuna madaktari wahuni, kuna maprofesa wahuni. Na unavyojifanya mwanasosiolojia, pia kuna masosiolojia wahuni. Wapo.
Umeshinda mama. Kwa hiyo unataka kuniambia yule kaka sio muuni?
Sidhani kama ni muuni, kwa sababu mimi simfahamu. Na wewe huwezi kumuita muuni kwa sababu wewe humfahamu.
Kuna kitu hapo. Mimi nakujua wewe. Daftari langu liko wapi?
Nilisahau darasani.
Naomba ukanichukulia tena, usiniletee utani.
Okay.
Special kabisa, mahususi kabisa kwa huyo dada. She deserves that song, especially from a gentleman like you.
Daktari, samahani. Samahani, naomba daktari.
Niko wapi?
Umenikalia.
Samahani.
James, hapa sisi tumekuja kusoma tu. Unanipata vizuri? Lakini then kila kitu mtu anaye maumbile yake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo acha ni dance ninavyojisikia ili niweze kunenepa.
Hapo acha acha baba.
Wewe uso wako una upako wa asili. Unajua ile first year ni mkali sana. Hey, huyu ni mkali.
Huko juu, huko juu. Huko juu kweli kweli.
James, yule first year unajua ni mkali sana.
Yupi huyo?
Yule. Kile kifaa wewe, yule mtoto anakufaa. Na laiti mimi ningekuwa na uwezo kujibadilisha kama wewe. Wewe mimi yule mtoto ningemweka hapa.
Hebu funga mjadala, funga mjadala. Bwana kutunzi vipi kuhusu yule?
Kusema kweli mimi nimempenda.
Nani? Yule msanii? Mi nilisema wewe tu.
Jamani, mi siwezi kuficha hisia zangu.
Sasa kama huwezi,
Lazima nitazionyesha, alafu mi sijielewi kabisa.
Mamangu, hiyo kesi nzito. Misimu.
Hivi Karen, unajua tunakaribia kumaliza masomo sasa. Hivi una mpango gani?
Nataka kuolewa.
Eh?
Yeah. Nataka kuolewa.
Ina maana huna mpango wa kufanya masters?
Sawa kweli? Sina.
Don't tell me. Tatizo nini? Naona matokeo yako yote mazuri. Kwa nini? Ha?
Nataka kwanza James anioe, alafu mambo mengine hayo yatafuatia baadaye.
Lakini nikwambie kitu. Wakati ni ukuta. La leo sio sawa na la kesho. Angalia.
Hivi unajua nini? Huyu mwanaume ananichanganya kweli. Yaani yeye ndio master, ndio PhD na kila kitu kwangu. Sitaki kitu kingine kwa sasa hivi.
Lakini katika maisha ni bora wewe umchanganye kuliko yeye akuchanganye. Hiyo baadaye utajuta.
Hebu wewe endelea kusoma. Unajua tuna mitihani hivi karibuni. Unajua hilo?
Si umesema hutaki kufanya.
Si nikimaliza mtihani ndio mambo mengine ndio yanafuatilia baadaye.
Ah, wewe umesema hutaki. Unaenda kuolewa.
Soma.
Siwezi. Siwezi kufanya chaguo mara ya pili. Nakupenda sana Karen. Siwezi. No.
Mambo vipi mrembo?
Mambo safi.
Maana unasikiliza mziki hapo?
Kawaida tu.
Okay. Labda samahani tungefahamiana kidogo. Mimi naitwa Alex. Niko hapa chuoni mwaka wa mwisho. Mimi ni rafiki yake na James. Yule alikuwa anakupigia piano jana.
Kwani ile piano nilipigiwa mimi?
Sasa unafikiri jinsi kile kibodi kilivyokuwa kinabonyezwa kwa utaalamu zaidi? Of course ilikuwa ni special kwa ajili yako.
Alex, unaonekana mwongeaji sana.
Unajua sometimes ninapokuwa ninaongelea hisia za watu wengine ndio nakuwaga nipo katika mfumo. Lakini haujanifahamisha kwa unaitwa nani?
Okay, mimi naitwa Beatrice.
Wow. Jina zuri sana. Hata yule mshikaji nikienda kumwambia nafikiri atalifurahia vizuri. Sasa Beatrice, hivi huwa
Yes.
Ili tuweze tukutoe.
Nitoe na nani?
Tukutoe na msanii bwana.
Okay, nitaangalia.
Beatrice, hapa swala sio kuangalia. Hapa swala ni kusema tu twende.
Sawa, tutaenda.
Wow. Good. Sasa unaweza ukanipatia namba yako ya simu?
Oya blaza, unatupigia kelele yani. Sio vizuri hivyo. Si unaona tumekaa kimya hapa, tunajiandaa na mtihani sasa hivi sisi.
Okay, samahani.
Namshangaa mtu mwenye mwaka wa 4 toka nje basi. First year tunajiandaa na mtihani.
Ah, ndio maana nikatanguliza kwamba naomba munisamehe.
Ndio toke nje basi.
Beatrice, unaweza ukanipa namba yako hapo ili tuweze
Okay. 0782
0782 99 10 27.
99 10 27.
Okay, nitakupigia eh? Sawa.
Beatrice, kipindi cha historia karibia kinaanza, twende basi.
Hey, James. Mambo vipi?
Nasoma.
Ah. Funika kwanza. Ndio kusoma upo. Wewe weka hapo. James, unahitaji zawadi kwanza.
Wewe bwacha, wewe Alex toka lini ukatoa zawadi?
Wewe niamini mimi. Niamini mimi. Sawa, nataka nikuletee zawadi. Na zawadi hiyo utalifungua mwenyewe kutoka ndani ya box.
Acha utani, zawadi gani?
Sure. Unamjua yule binti yule wa first year? Enjoy. Hili shirika la umeme. Sasa hapa kila kitu nimeshaweka tayari. Hebu nipe simu yako. Lete simu.
Yes, hello.
Beatrice.
Yeah.
Alex naongea hapa. Ongea na James.
Okay. Hello. Salama, mambo James.
Alex kaniambia nikusalimie.
Asante kwa salamu.
Ngoja basi nikurudishe uongee naye Alex.
Nilitaka kujua kuhusu tamasha lako itakuwa saa ngapi?
Kwani tutakuwa wote?
Yeah, Alex aliniambia ungependa niwepo.
Itakuwa ni saa 3:30 usiku.
Okay, asante. Ila naomba mje mnipitie.
Haya, tutakupitia. Okay, basi huyu hapo ongea naye.
Okay, asante. Jioni njema.
Wewe. Niambie wewe mrembo.
Yeah, vipi Alex?
Okay basi John njema kwa sababu mshikaji amefurahi sana.
Okay, asante.
Okay, bye.
Asante.